Lakini wanachama na wananchi kwa ujumla tunajua tulikotoka miaka 10 iliyopita, tunajua tulipo, na sasa tuna safari ya kuendelea mbele. Mimi ninaamini maendeleo huwa hayajai, au sio ndugu zangu? Wakati ule tulikuwa tunawaza kuzungumzia barabara ya kutoka Mpomvu kuja Mbabani. Barabara tukajenga imefika mpaka Kaseni. Lakini wakati tunaingia hatukuwa na barabara zilizokuwa zinaunganisha mitaa. Leo tuna barabara zinaunganisha mitaa. Lakini tulitoka huko tukawa na shida ya uhitaji wa shule za msingi. Nyie ni mashahidi, shule nyingi sana za msingi tumejenga. Lakini kama mtakumbuka, tulikuwa na sekondari moja peke yake ya Shantamaini. Na ni sekondari ambayo pia haikuwa katika ule ubora ambao tuliutarajia watoto wetu wapate elimu. Ninayo furaha kusema leo hii shule yetu ya Shantamaini, wakati mimi naingia ni watoto watatu peke yake waliokuwa wanaenda kidato cha 5. Leo nilivyosimama mbele yenu, tunapeleka kidato cha 5 katika shule ya sekondari ya Shantamaini watoto 170. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya maboresho makubwa. Wakati tunaingia ile shule ilikuwa na hosteli moja, lakini leo tunapozungumza hapa tuna hosteli 13 katika ile shule. Lakini ninakumbuka bado tulikuwa na shida ya kuwepo na shule moja ya sekondari. Mimi nataka niwaambie leo hii nilivyosimama mbele yenu tuna shule 3 za sekondari katika kata ya Mtakuja. Tumejenga Mtakuja sekondari na sasa tuna shule ya kipekee inaitwa Mbabani sekondari. Tujipongeze kwa pamoja. Lakini wakati ule ninaingia katika nafasi hii ambayo nyie mliridhia nipeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, hatukuwa na huduma yoyote ya afya katika kata yetu ya Mtakuja. Tunaposema huduma, hatukuwa hata na zahanati. Miaka 10 sasa tuna zahanati 3 na zote zinafanya kazi. Lakini kama hilo halitoshi, leo katika kata ya Mtakuja, nyie wenyewe ni mashahidi, juzi Mwenge wa Uhuru umezindua kituo chetu cha afya. Tujipongeze kwa pamoja. Pamoja na hayo, leo hapa Mbabani tuliposimama hatukuwa na umeme. Katika mitaa 7 hatukuwa na umeme. Leo mitaa 6 ina umeme. Tumebakiza mtaa mmoja wa Buhegule ambao nataka niwahakikishie katika jitihada zangu zote na katika vipaumbele vyangu vyote katika miaka 5 ijayo ni kuhakikisha kwamba umeme unafika, si tu unafika kwenye mitaa yetu, lakini unafika kila mtu mwenye uhitaji wa umeme lazima upate. Ninatambua kwamba ni kweli umeme upo baadhi ya mitaa yetu, lakini kuna baadhi ya wananchi bado hawajaunganishiwa umeme. Ni kweli si kweli? Nataka niuhakikishie, wala ile halitahitaji miaka 5. Nataka niuhakikishie ndani ya siku 90 zijazo, au na mimi niseme ndani ya siku 100 zijazo, tutaendeleza tena kusambaza nguzo za umeme katika mahala ambako nguzo hazijafika.
Morand huyu mkimpigia kura nyingi mtapata diwani wa viti maalum ambaye akina mama atawasimamia vikundi vyenu, ambapo akina mama atawasimamia. Pigeni kura kwa Morand, kura za ndizo za kutosha nyingi sana. Wanaoambia Morand ameshinda, hajashinda, huyo ni adui. Naomba niseme, mna diwani mchapakazi, mna diwani mwenye maono, mna diwani mwenye uwezo, mna diwani ambaye hana tamaa. Kile anachokipata kutoka halmashauri anakileta kwenye kata yake, kile akipata 200 300 analeta kwenye kata yake. Halafu kuna watu wengine wanaanza kumbeza. Unaweza ukambeza huyu baba huyu, jamani, jamani, baba na mama huyu unambeza kabisa huyu. Mnataka tumpate wapi mtu mzuri kama huyu?